Katika kikao na warasimishaji makampuni mbalimbali yanayohusiana upimaji ardhi, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Ridhiwani Kikwete amewataka kukitumia kikao hicho kuja na majawabu ya kutatua changamoto hizo.
Tokea pamevurugika katika mipango miji, watu wamejenga kwenye bila mpangilio, wamejenga bila kuwa na mipango, wamejenga sehemu za squatter. Kinachofuatia tunafanya kazi ya kurasimisha katika maana ya kupanga vizuri. Kwa hiyo maana yake kazi ya urasimishaji ni kazi ya kurekebisha makosa ambayo sisi kama wasimamizi wa ardhi tumekosea. Kwa katika jambo hili wala tusimlaumu mtu. Wa kwanza kabisa kulaumiana ni sisi wenyewe, lakini nyinyi tulipowapa kazi yako madudu mengi yamefanyika huko ambayo leo hii tumeona, kwa sababu kosa moja na kosa jingine haliwezi kuwa jambo sahihi. Manake tutafute jibu katika kikao hiki. Kama nilivyorudia, narudia tena kusema kikao cha leo sikusudii kuondoka. Nataka pamoja tukae tujadiliane mpaka mwisho, tuweze kwa pamoja kuamua, na pamoja na hayo tuandike maazimio, maana hilo ndio jambo kubwa zaidi. Tuandike maazimio ambayo yatakuwa ndio direction yetu juu ya kukabiliana na changamoto hii tuweze kuondoka. Serikali imetenga pesa chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba nchi hii inakwenda kupimwa. Tusingependelea kama wizara, baada ya kufanya zoezi la kupima, kupanga na kumilikisha, twende tukamwombe rais tupunguze hela ili twende tukafanye urasimishaji.
Kwa upande wake, kamishina msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam, Shukrani Kiando, amesema kuwa upatikanaji wa hati imekuwa ni changamoto kwa wananchi kuzipata, hivyo kuna haja ya kikao hicho kuja na suluhu za changamoto hizo.
Wataalamu wa upimaji, sisi kama wataalamu wa sekta ya ardhi, tusiweke urasimu ili mwananchi kupata haki. Serikali imeshaondoa habari zote za urasimu. Kama mnakumbuka zamani, hati hata ukiwa Songea ilikuwa inatakiwa uje kusainisha Dar es Salaam, kwa sababu kamishna wa ardhi alikuwa anapatikana Dar es Salaam. Serikali imesema hapana, hii huduma lazima tumsogezee mwananchi. Sasa hivi mwananchi kupata hati miliki yake halazimiki kuja Dar es Salaam, pale pale mkoani kwake anapata hati. Kama serikali inapigana namna hii kuondoa huo urasimu, sisi kwa nini tunaendelea kuukumbatia? Tunaumaliza namna gani? Tujadiliane hapa tupate solution.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.